Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady. Tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady. Kuna video yake hapa bwana. Inavyoonekana ni kwamba alikuwa kwenye shughuli moja huko South Africa na kuna mama pale mtu mzima alikuwa akizungumza zungumza na nini. So Zari the Boss Lady bwana akawa ameenda kumsalimia pale mbele za watu kabisa, lakini heshima ambayo alimpatia huyu mama watu wengi sana wamependa. Zari the Boss Lady ni Mwafrika, ni East Africa ambaye yuko vizuri kwelikweli, maadili yametulia kichwani mwake, heshima, busara zipo kichwani mwake. Si mwanadada ambaye akikutana na watu wazima basi hujikweza. Hapana, Zari the Boss Lady sio wa hivyo. Pale ambapo anakutana na mtu mzima au na watu wazima basi heshima, busara anakuwa anazionyesha kwa hao watu. Kama kwenye hii video unaweza kuona Zari the Boss Lady alivyoenda akapiga magoti kwa huyo mwanamke. Kwa wanawake wengi wa kisasa ni kitu ambacho ni nadra sana. Wanawake wengi wa kisasa ni nadra sana. Kwanza hata tu wale ambao wanasalimia kwa kupiga magoti wakiona na wanawake wengine wa mjini wanawaita washamba, kwamba bwana du goti mpaka chini, lakini kumbe ni kawaida, lakini kumbe ndo heshima, ndo busara, ndo maadili ya Kiafrika. Japo kuna sehemu zingine mambo ya magoti na nini hawana, lakini kuna vitu ambavyo wanavifanya kuonesha kwamba heshima ipo, kama kuinama, kukunja mikono kwa busara, unajua zile. So yeah, lakini wanawake wa mjini wanakwambia ni ushamba. Sasa hapa comment za waja zimekuwa ni nyingi baada ya Zari the Boss Lady bwana kuwa hiyo video imepostiwa kwenye Snapchat yake. Yeye akaja akasema kwamba jamani, mmeona heshima ya Zari the Boss Lady, lakini kwenye kusalimia yani magoti mpaka chini kabisa. Anasema ndicho kitu ambacho nampendeaga huyu dada, kwa sababu kwamba hamna kitu, roho mbaya na makasiriko yake ya mjukuu wa popo. Hamna kitu, ana roho mbaya na makasiriko yake ya mjukuu wa popo. Huyu akaja akasema yako wewe roho yako ni nzuri iko wapi? Kwamba roho yako nzuri iko wapi? Anasema kwamba shughuli muifanye nyie, lawama mumpe mtu mwingine. Huyu akaja akasema ana roho mbaya sana na amejisahau wiki moja na havidumu. Huyu akaja akasema bado hujasema, yani mpaka useme tu. Mlikataliwa, sasa hasira zote mnamuelekea mnamwekea yeye. Anyway, yako ikiwa nzuri, roho yako ikiwa nzuri inatosha. Anasema kwamba she doesn't care about your opinion, yani she is living her life. Wewe uko hapa kusema ako na roho mbaya, ila yeye maisha yake anamwendea tena vizuri tu. Kwa sababu kwamba oh, wewe ndugu yako mwenye roho nzuri yuko wapi? Au anawapikia watoto yatima kwa kujitolea. Akaja akasema kwamba wewe kwani una roho nzuri ya kumfananisha masikio ya binadamu mwenzako kama ya popo. Kwamba wewe una roho nzuri ya kumfananisha masikio ya kufananisha masikio ya binadamu mwenzako kama ya popo, ila watu umejisahau sana isee. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba Waganda ndio wanavyofanyaga. Akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba Diamond Platnumz alikosa mke mzuri sana. Aisee, huyu ndo mwanamke wa kuweka ndani na kutulia naye. Kwa sababu kwamba mtu ana pesa na bado ana heshima, shida iko kwa wenye pesa, vihela vya patupatu. Kwamba bwana Zari the Boss Lady pesa ipo, lakini bado ana heshima. Shida ni kwa hawa ambao wana pesa zile za kuungaunga, unakuta wanavimba kweli kweli. Unakuta wanavimba mno. Huyo akaja akasema kwamba kwani hapo ni wapi jamani? Huyo akaja akasema mashallah, Zari ni mzuri jamani, alafu ana heshima. Watu wanakuambia kwamba katika wanawake ambao Diamond Platnumz alikosa na hata kuja kukaa kuwapata tena, ni mwanamke kama Zari the Boss Lady, wife material, mwenye akili, mwenye focus, ambaye anajitambua, mwenye kujua, mwenye kuwa na hofu na kesho. Ndio maana anatafuta pesa kwa bidii, kuhakikisha kwamba anakusanya pesa ili kesho na kesho kutwa hata nguvu zikiisha asihangaike.
Unaona bwana, watu wanasema kwamba wanawake kama hao kuwapata katika karne hii ya 21 ni kazi kweli kweli. So wana mlaumu Diamond Platnumz kwamba aliacha mke mwenye busara, heshima na kila kitu. Lakini pia Zari ukiachilia mbali na hivyo, ukishamkorofisha ile busara yake yote wagi inapotea. Anakuwa ni mtu ambaye amejawa na matusi kweli kweli mdomoni. Kama kipindi kile ambapo walikuwa wanatukanana na Mange Kimambi, matusi ambayo alikuwa anayasema. Lakini pia kipindi kile ambapo Ricardo Momo amefanya interview, shemeji yake kabisa Dam Dam na Diamond Platnumz, Ricardo Momo alipofanya interview pale Wasafi na kusema kwamba anajua historia yote ya Diamond Platnumz kukutana na Zari Boss Lady, na akasema kwamba walikutania ilikuwa wanatoka sijui South Africa, wakakutana kwenye ndege na Zari Boss Lady akaanza kumshobokea Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz ndo akafanya maamuzi ya kupita naye. Zari Boss Lady baada ya kusikia hivyo alimind kweli kweli kwamba eti yeye ndo aliyejishobokeza kwa Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz ndo akaamua kupita naye. Zari Boss Lady akamtukana kweli kweli, unalamba makalio ya bosi wako ili upate pesa, unalamba makalio ya mdogo wako ili upate pesa, unashindwa kutafuta pesa mwenyewe, unakalia kuongelea watu mitandao. Bwana aliongea matusi fulani hivi. Lakini sasa hivi nadhani ameshaisha, na kuanzia pale sijai kuona Ricardo Momo anakuja hata kumpa hai Zari Boss Lady akija. Unaona bwana. So yeah, ni mtu fulani hivi ambaye hapendi dharau. Tunakumbuka kipindi kile ambapo wanarushiana maneno na Mama Dangote, vitu ambavyo alikuwa anavizungumza. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana busara katika mtu mwenye busara zake, lakini pia ni mtu mwenye maneno machafu katika mtu mwenye dharau zake. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Weka comment yako hapo chini sitapita nayo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.